Mtazamaji wa Kayuni Online TV, ni kukaribishe katika habari ambazo zimeweza kujiri katika siku hii ya leo. Taarifa kubwa ni kuhusiana na chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimeitaka serikali kuweza kutoa taarifa kuhusiana na hali ya rais wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli, kwamba yuko wapi na yupo katika hali gani. Kauli hiyo ya Chadema inakuja wakati ambapo kuna sintofahamu juu ya Rais Magufuli. Mara ya mwisho kiongozi huyo wa Tanzania kuonekana ilikuwa ni Jumamosi Februari 27 mwaka huu 2021. Katika mkutano na wanahabari leo Machi 12, katibu wa Chadema John Mnyika amesema kuwa wanachama wana haki ya kupata taarifa rasmi kutoka serikalini juu ya kiongozi wa nchi.
D inayotamka kwamba kila mtu anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia kuhusu masuala muhimu kwa jamii. Swala la wapi alipo rais na hali yake rais, katikati ya taarifa ambazo zilianza kama uvumi kwenye mitandao ya kijamii kuanzia tarehe 7 mwezi Machi, zikaendelea kudumu kama uvumi bila serikali kutolea ufafanuzi mpaka zikaanza kuandikwa na vyombo vya habari vikinukuu vyanzo mbalimbali, na vyombo vya habari vilianza kuandika kuanzia tarehe 11 mwezi kuanzia tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu, vikaandika tena tarehe 11 na leo tarehe 12 leo vyombo vya habari vile vile vimeandika juu ya swala hili, na vyombo vya habari vya nchi jirani ya Kenya vya jana vya leo vimeandika taarifa ambazo vyombo hivyo vinasema ni kutoka ndani ya Nairobi Hospital, ndani ya hospitali ya Nairobi, zikielezea juu si lazima kwa rais kuonekana hadharani. Lakini viongozi hawa wa serikali ambao kauli zao zimeambatana na vitisho, nyingine zimeambatana na uongo, nyingine na kujaribu kuhamisha mjadala, wanakwepa kujibu maswali mawili mepesi tu: rais yuko wapi na rais ana hali gani? Kauli zilizotolewa na viongozi wote hawa, iwe ni waziri wa habari, iwe ni waziri wa katiba na sheria, hakuna yoyote aliyejibu swali rais yuko wapi na rais ana hali gani. Hili ndio swali ambalo, haya maswali mawili ndio maswali ambayo viongozi wa serikali wanapaswa kuyajibu badala ya kufanya jitihada za kujaribu kuhamisha mjadala. Na ili kutokuingia kwenye mtego wa kuhamisha mjadala, ni kujibu tu ndugu yangu, kikao cha jana kimeongozwa na mwenyekiti Mbowe, ndio ambaye ameongoza kikao cha viongozi wakuu kilichoamua kuiuliza serikali iseme rais yuko wapi na rais ana hali gani. Na mkurugenzi wa mawasiliano wa chama alishazungumza, na naamini kama nyinyi wanahabari mtakuwa mmeshaona, ameshaonyesha kwamba yuko hai na ameshazungumza. Kwa hiyo swala msingi ambalo na Rais Magufuli ana hali gani, manake ni kwamba tumeona jambo hili lina uzito mkubwa.
Lakini pia juhudi za kumpata msemaji wa serikali ya Tanzania bado zinaendelea kuhusiana na suala hili la alipo Magufuli na yupo katika hali gani. Akijibu baadhi ya maswali hayo mtandaoni, waziri wa Katiba na Sheria wa Tanzania Mwigulu Nchemba amesema kuwa kiongozi wa nchi sio mzee wa kanisa kwamba alipangiwa zamu ya kuonekana. Kiongozi wa nchi sio mtangazaji wa TV kwamba alikuwa na kipindi na haonekani. Sio kiongozi wa jogging club, anatakiwa kuwa tu mtaani kila siku. Awali kabla yake pia waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Innocent Bashungwa alionya watu kusambaza taarifa ambazo si za kweli mitandaoni na kwamba wangeshughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa shirika la habari la kimataifa la Reuters, balozi wa Tanzania nchini Namibia aliambia shirika la habari la nchi hiyo kuwa Rais Magufuli ni mzima wa afya na anaendelea na shughuli zake nchini Tanzania. Hiyo ni taarifa kuhusiana na Chadema, ambapo imeitaka serikali ya Tanzania ivunje ukimya na kueleza alipo Rais Magufuli. Mimi ni Jackson Fanuel wa Kayuni Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa hii ili na wengine waweze kuipata.